JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Right, mambo vipi ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kama unavyoona kwenye glass screen ya simu yako ama TV yako, nimemsogeza mbuzi la Kibembe NYAGO Man, ambapo ni nembo ya mziki wa Kibembe. Tunakwenda kuishi naye leo kwenye zile stori zetu za kila siku, lakini kuna namna fulani ambapo siku hizi hapa ameachia kama tangazo vile kwenye Facebook page yake. Kuna tangazo ambapo kaliachia kuhusiana na tarehe 14 hapa siku wapenda nao. Kuna mambo fulani ambapo kayandaa kama vile hii event kwa wewe ambapo una mpenzi wako, njoo pale, usiishi kinyonge, uje na mpenzi wako bana. Kuna vibe fulani ambapo kaka kaliandaa hapa, lakini kwa siku ya leo tumeona kwanza tuzungumzie kitu ambacho kakiandaa vipi na kitu gani ambacho anakipanga kwa mziki wake kwa mwaka. Inakuwaje kaka?
Fresh mzima.
Poa.
Poa.
Siku ya leo imeanzaje kaka?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu wote wazima. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, pambano yanaendelea. Tunamshukuru Mungu.
Tunataka kujua kwanza NYAGO Man kwa fitness ama kwenye kuweka mwili wake uwe fit kwa siku yako unazingatia vitu gani?
Mimi chochote kitakachokaa natoka nacho mdogo wangu. Tunajua mwili wenyewe huu Mungu katubariki, ukivaa unapendeza.
Lakini sasa hivi muziki unalipa.
Kitambo muziki umeanza kunilipa kitambo, sio leo.
Lakini tungetaka tuzungumzie kwanza hiki kitu ambapo kipo mtandaoni sasa hivi ambapo uliachia kama tangazo kwenye Facebook page yako kama tangazo vile. Imekaaje kwanza event yenyewe umeiandaa vipi?
Nafikiri kwanza niwatangazie watu wajue kwamba tarehe 14 tuna event, tuna sherehe kwa sababu yao ya wewe ambao unanitazama na mtu wako. Kikubwa mjiandae kwa sababu viingilio vyetu sio vya bei ghali sana. Viingilio vyetu vipo, vimepangiliwa vizuri. Kwa kikubwa natakiwa wewe kama mshabiki wa NYAGO Man ujue kwamba msanii wako nimekuandalia tukio la kuja kukupa burudani. Kwa tarehe 14 tukutane Otra kule location. Kule kuna mazingira ambayo tutaandaa mazuri, tumeweka vitu fresh, upango wa kutosha. Kumbuke tena yeye akija na bebe wake pale chakula kipo. Kwa hiyo kikubwa yeye anatakiwa atafute kadi zetu. Kikubwa atafute kadi zetu, ishatoka wazitafute kwa sababu sherehe yetu sisi tunaanza saa 8 mchana mpaka asubuhi nyingine. Ulinzi upo wa kutosha, vitu vimeandaliwa, yani vitu vimesimama. Sifanyagi kitu cha kawaida kawaida, wananijua. Kwa hiyo kikubwa ajiandae tarehe 14, sherehe ni ya kitofauti sana. Tumeweka kule kwa sababu mpaka watu wale ambao ni wa mchana waoneshe wao na wapenzi wao wakoje. Kwa sababu kuna wengine hawatakagi sherehe za usiku. Kwa hiyo kikubwa wajiandae waje. Viingilio vyetu vinaanza kwenye 20, 30 mpaka 50. Kwa hiyo kikubwa ni wewe sasa utachagua sehemu gani ambayo utakaa na mtu wako. Kwa hiyo kikubwa watu wajiandae, watafute, wafike nyumbani ambaye anahitaji kadi. Mimi natakaga watu wapate kadi tarehe 5 tarehe ngapi, kwa sababu ukija kupata kadi tarehe hizi nadhani wengi wao waga ni wavivu sana wa kuchunga kitu. Kwa hiyo wanaweza kaja akapoteza kadi zetu. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nataka watu waje kwa wingi, tarehe 5, tarehe 10 mpaka tunafika tarehe 14 watu waishakuwa na kadi zao, tukaburudike kule. Kwa hiyo kikubwa watu wajue kwamba mbuzi tutaburudisha sana siku ya tarehe 14. Waje tu na wapenzi wao.
Mikakati ipi ambapo mtu anatakiwa kujipanga ili mradi apate kadi?
Nafikiri nimewaambia kwamba ni 20, 30, 50. Ni yeye sasa anachagua sehemu gani. Sisi hatutaki kufanya vile tu, unajua tukiweka 5,000 watu wanakuwa wengi. Tutaki majoto joto, tunataka watu wachache wa enjoy, waburudike fresh.
Lakini kuna namna fulani umesema kwamba siku hiyo hapo ni siku ya wapenda nao, kila mtu anakuja anachukua kadi ambapo labda pengine itakuwa ni kapo. Kuna wale ambapo unajikuta kwamba yupo single lakini anataka lione vibe la NYAGO Man, itakuwaje kwa yule ambapo ni single?
Oh, nafikiri na single hapo. Hatuwezi kuandaa tu sherehe tu watu ambao na watu wao. Kwa hiyo mtu ambaye yupo single, tutafute mapema tukupe maelekezo ya wewe kuja pale kama single. Mimi nataka watu wangu wote waje waburudike tarehe 14. Kwa hiyo kikubwa wajiandae waje wa enjoy.
Kabisa. Lakini sio kwa mara ya kwanza NYAGO Man kuandaa kitu kama na hiki siku wapenda nao. Tulikuonaga uliaga kuandaa kitu kama na hiki ukawa umetoka na wake zako wote. Tutegemee kwa tukio ambapo umeliandaa mwaka huu hapa, utatoka na wake zako wote ama kuna kitu kingine ambacho kipo hapa kati?
Sasa hivi nishaambiaga mimi sina sasa hivi. Mambo ya mapenzi nimepumzika kidogo. Mambo ya wanawake nimepumzika. Kwa hiyo kikubwa tu watu wajiandae. Mimi mwenyewe nipo single, si masingle wenzangu waje pale. Wa enjoy muziki mzuri, wa enjoy kila kitu. Kwa hiyo kikubwa waje tu wajiandae.
Sio. Umepanga kile kitu kwa kuburudisha yule ambapo atakuwa na mpenzi wake siku ya tukio, au sio? Lakini kuna umesema kwamba eneo la tukio lenyewe ni maeneo ya Ultra kule.
Mpeleke mtoto kule mwende mkule mbele. Mbona watu tunafanya kazi hapa?
Safi sana. Umesema kwamba eneo la tukio ambapo utafanya tukio lako ni Ultra kule. Imekuwaje mpaka sasa hivi ukachange mazingira? Maana mwaka jana ama mwaka juzi pale tuliona ulifanya eneo la tukio ambapo ulifanya tukio lako ile hapa ilikuwepo ni Katari kule, ulikiwasha kule. Lakini mwaka hapo umepangilia kufanya maeneo ya Ultra. Imekuwaje mpaka ukachange mazingira?
Mikakati ya sehemu tunayoenda. Unajua sehemu ambako kule ni sehemu ambako watu wengi wanakuwa kukula, wanapenda kuburudika na ule upepo. Kwa hiyo tumeona watu tusiwatese, tusiwanyanyase watu.
Tumewekea Ultra kule location, watu wajiandae. Sehemu ni salama, ulinzi upo. Na kilichotufanya sisi tusichukue tena makumbi yetu ambayo yashazoeleka. Kuna kitu ambacho yani mchana ukikifanya kule watu kinakuwa kinavutia sana. Kwa hiyo kikubwa mimi nataka watu wapate picha na wapenzi wao, watu wao. Yani kwa mazingira kwamba kila mtu akiposti picha anajua kwamba bana huyu alikuwa sehemu fulani. Kama kuna watu sasa watafanya vyao vya usiku, kwa sababu usiku sasa hivi havinogi, sasa tunataka tumfanye mchana, watu waje wajae pale wapigwe picha. Yaani ufanye kitu ambacho wewe na mpenzi wako mtafurahi, kwa sababu kuna wengine ambao wana chumba zao kutoka usiku hawawezi.
Kabisa.
Wale ambao wanatoka mpaka na mchana ndio tunataka. Waje wapendeze, wavae vizuri, tafute t-shirt za wapenda nao.
Uhakika.
Enjoy. Tupo hapa kwa sababu ya kuwapa burudani.
Kwa upande wa burudani waga tunazoea sana msanii kuburudisha watu. Tunavyojua Kiriwiso ampo, yani mpo vizuri sana kwenye upande wa kuburudisha watu. Je, katika tukio ambalo mmeliandaa hapo tutakwenda kupata tu zile burudani kutoka Kiriwi ama kuna wengine wasanii ambapo watakuja kuperform pale ili mradi tu watu wavaibuke?
Wasanii wengine wapo, kikubwa watu wajiandae, wasanii wa Kiriwi wapo, wasanii wote wa Kiriwi wataperform. Na wengine wasanii tofauti na mimi watakuwepo. Kwa hiyo kikubwa msanii atakayeringa au utamuona ambaye yupo kwenye line tutaenda naye, kwa sababu mimi kazi yangu sio kwa kumbembeza tena msanii.
Kabisa.
Eti nikae nakwambia bana njoo tufanye kitu. Mimi kuzingua na mimi nakuzingua.
Haupo umeshavuka hivi.
Mimi sipo tena huko, nishavuka kwenye level. Kwanza hata wewe wao kunionaona hii naonea tu huruma mzee wangu.
Lakini kwenye tangazo pale kuna namna fulani umesema kwamba It's My Time ndio itakuwa mara ya kwanza imeperformiwa hapa kwetu camp.
Ya
Tukiangalia umepiga Baraka Show, It's My Time imepigwa pale, umeitwa Kigoma pale kwenye shughuli zima ya Baba Levo, tuseme kwamba mbunge, ukawa umeperform pale, lakini sasa ndio itakuwa the first imepigwa hapa kwetu camp.
Yaani Nyarugusu toka It Is My Time itoke ndio itakuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa watu wanatakiwa jiandae, kwa sababu mara ya kwanza It Is My Time inaperformiwa Nyarugusu ndio itakuwa tarehe 14. Kwa hiyo kubwa watu wajiandae, waje waimbe na mimi, mangoma hapo ya kutosha.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa tu mimi naamini tu wananijua.
Kabisa.
Mimi sio tena kujielekeza kwa watu wa Nyarugusu, watu wa Nyarugusu wananijua. Kwa hiyo kikubwa wajiandae sana. Vibe lipo la kutosha, mikakati imesimama.
Kabisa. Tunavyoelewa mziki wa sasa hivi camp unalipa na unaenda kabisa, na tunasikika, tunajulikana popote pale.
Mziki wa kempo haulipi kwa kila msanii mzee, unalipa kwa Nyago tu.
Unalipa kwa Nyago tu.
Na ukiwa mzururaji utaishia kula tu hela za watu wa Marekani. Watakutumia, lakini utopata haki yako ya kulipwa. Hakuna msanii ambaye anajua haki ya YouTube ikoje tofauti na Nyago. Na wasanii wa Kiru hakuna.
Kabisa. Tunavyoelewa kila msanii waga anakuwaga na mbinu zake. Nyago Man tumemzoea ni mtu ambapo inapofika mwaka ama tunapofika mwisho wa mwaka waga anaandaa vibe lake ili kufunga mwaka. Mwaka 2025 kwa huo mwaka Nyago Man hakufanya hivyo. Lakini tumeanza mwaka 2026 au tunaelekea mwezi wa pili hapa, Nyago Man kaandaa party lake. Imekuwaje kwanza mwaka jana hapo kutaka kufanya party kwa lipi na mpaka uko juu kuona kwamba mwezi wa pili hapa uje kuanzisha kitu chako ile kama tukio?
Kwanza mwaka ambao nilikuwa na mafanikio mengi na kufanya vitu vingi ni mwaka jana. Kwa sababu tulienda Kongo tukafanya vibe. Tukaenda kwa mheshimiwa mbunge tukafanya. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa na ule muda kwanza kupumzika. Unajua ukiwa na safiri safiri inakuwa mtu anakuwa na uchovu. Na vitu tulifanya tena kwa tarehe za mwishoni mwishoni.
Kabisa.
Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie tu watu, huu mwaka tena tukifanya vingi hatutaweza kufanya. Na tumeanza na Valentine Day hapa, kwa wajiandae. Tukiona kuna mikakati mingine ambayo itakuja kwa mbeleni, tutafanya. So unajua sisi tupo kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo kikubwa tu wajiandae na wasichoke, kwa sababu wenyewe hawakuandaa mwaka uliopita, mwaka jana, tutafanya na itakuwa endelevu kwa sababu ndo tulivyowazoeza. Kwa hiyo kikubwa wao wajiandae kwa sababu tu ya Nyago. Mimi kikubwa tu ninachowaambiaga kwamba mimi nipo kwa sababu ya watu wa Nyarugusu. Mimi najivuniaga sana huu mji wangu.
Kabisa. Kabisa. Maana ni mji ambapo unakupa heshima.
Yaani huu sio mji tu unaonipa heshima, huu ni mji ambao kwamba sisi tuna vitu vingi tumenyimwa.
Kabisa.
Kwa sasa kwa kujivunia sasa sisi tumenyimwa kitu gani, natakiwa na sisi tusiwe wanyonge mbele za watu wengine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi najua mimi siwezi kuwa mnyonge hata kama naishi kwenye mazingira mabovu, lakini siwezi nikawa mnyonge. Kwa hiyo kubwa sisi tunapambania Nyarugusu kwa sababu siku moja ukiona sasa hivi hakuna mtu ambaye anahofia kujipost kwenye udongo mwekundu. Yaani kila mtu sasa hivi anakuproud na sehemu alipotoka. Kwa sababu gani? Sio kila Nyago tulijaribu na ikaitika. Kwa hiyo kubwa mimi mafanikio yangu au vitu vyangu nilivyokuwa navipambania vimekamilika kwa asilimia kubwa, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanapenda waje kuvisit, waje kuiangalia Nyarugusu, waje nini na nini, na vijana washakuwa wengi ambao wanapost maclip ya Nyarugusu. Kwa hiyo kwa mimi naona najisikia niko vizuri na nasikia furaha kwa sababu vijana wengi wamechukua kile nilichokuwa nakifanya mimi na wenyewe wanakifanya. Kwa hiyo kikubwa ndio malengo yangu. Sitaki wawe wanyonge, yani sitaki Nyarugusu wawe wanyonge, na sisi tujivunie kwamba tunaweza kufanya lolote na likawezekana.
Kabisa. Ningetaka kujua kitu kingine, maana hapa nipo na CEO wa Kiriwi, Nyago Man Mbuzi la Kibembe. Kuna namna fulani nakuwa nashindwa kuelewa mambo yenu, gisi gani protocol zenu ambavyo mmeziandaa kwenye mpangilio mzima kuwa mnafanya hizi show, labda iwe ni zile show za chaka tu chaka, imetokea kapati fulani, msanii amealikwa wa Kiriwi, ameperform wimbo wake pale. Nimeongea hivi kufuatana na video clip ambapo nilionaga Dogo Zoo alikuwa amealikwa kwenye party fulani pale, akawa ameperform wimbo ambapo upo on trending wa kwake sasa hivi. Inakuwaje kwanza unakuwa unaona wasanii wako wanakuwa wanaalikwa tu kwenye party nyingi ambapo tuseme kwamba ni Ya Chaka tu Chaka tu na perform muziki wake tu pale. Wewe kama si wagu unachukuliaje hicho kitu?
Kwanza hakuna msanii ambaye afanyagi show kama zile. Kila msanii anazifanya. Mpaka hata mimi mwenyewe nilikuwepo pale. Na hela ndefu ilitumika pale mpaka tufike pale. Kwa hiyo kikubwa ukiona msanii wa Kirui amefika sehemu ambako kuna tukio, ambako kuna kama tuseme mshiriko, ujue kwamba huyo msanii amelipwa hela ndefu kuwa pale. Sasa kwa watu ambao sio elewa, kwa sababu hizo show ni chache, wewe hauwezi kuja kupewa msanii ambaye watoto hawakujui. Huwezi kuja kupewa hiyo hela msanii ambao wewe hata ndugu zako kuna wengine hawakujui kama unaimbaga. Kwa hiyo hizo zinapewa watu ambao ni famous, ambao watu wana majina makubwa hapa.
Kabisa.
Na ndio maana uliona Zuu aliimba na kijiji pale.
Kabisa.
Janja aliperform pale, aliimba na kijiji pale. Sema kuna clip zake hatujazipost lakini zitapostiwa. Kwa kikubwa sisi ni wasanii wa Kirui, sisi ni watu ambao tuna Mungu ametujalia kwamba msanii wetu sisi anakuwa mkubwa mtaani.
Kabisa. Kabisa.
Msanii wetu sio mkubwa mtandaoni tu. Wapo mtandaoni wakubwa, tena mtaani wakubwa. Ina maana yani sehemu yoyote atakayoenda ataonekana ni ana ukubwa wake. Kwa kikubwa sisi hatuna hofu kwa sababu Chaka tu Chaka ndo zimetulea sisi.
Kabisa.
Kwa kikubwa
Lakini tukizungumzia swala zima la Janja Nesto, ni msanii ambapo tumemzoea tu, ambapo alimuona Janja Nesto wa Piskali, Reply Message, lakini akija kumwangalia tena kwenye Michwa Chika ni kama kuna Nyagomani fulani tunamuona ndani ya Janja Nesto. Inakuwaje? Labda pengine waga mnashirikiana kwenye zile kwa mnaandaa ideas ya za nyimbo kwa pale kwa upande mzima, kwa labda kwa wimbo ambapo umetoka sasa hivi Michwa Chika, labda pengine kuna ulishiriki pale, kuna asilimia zako ambapo zipo pale kwenye ule wimbo.
hakuna wimbo wa Kirui ambao unatoka ambao hakuna asilimia za Nyago.
Kabisa.
Kuna wimbo wa Kirui unatoka wa msanii yoyote wa Kirui ambako hakuna uandishi wa Nyago. Yani mimi ni msanii ambaye kwamba nikitaka bana wewe ngo yako ikae hii nitakuandikia ufanye humu humu. Ukiwa nataka hichi utafanya hivyo hivyo. Kwa mimi mzunguko wote wa msanii yote aliyekuwa na aliyetoka, yani ujue wote peni ya Nyago ndio inahusika sana. Yaani mimi naweza ni mtu ambaye naweza kukuandikia verse ya kwanza, bridge, chorus vyote nikakuandikia mimi na ukaitoa. Wewe ukaja kuongeza vichache tu, kuongeza vidogo tu. Mimi ndo nilivyo. Yaani mimi hichi kichwa changu mzee wangu akipewaga mtu mwingine atajivunia sana kwa sababu mimi nina uwezo wa kuandika chochote. Ndio maana unaona mimi sio fii kuhusu it. Watu wanasema ah, It is my time, watu fanya ngoma kubwa kuliko It is my time. Mbona hii story elite? Yakaja maonde male huko, mbona elite? Kwa hiyo sisi ni watu, mimi ni mtu ambaye kwamba ngoma hii kuandika ni vitu vidogo sana kwangu. Kwa hiyo kikubwa mimi sihofii wimbo eti kwamba huu ndio wimbo ambao mimi nikiandika au sitoandikaga tena. Iti zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kikubwa usishangae Janja Nesto kwa hivyo kwa sababu anamsimamia, anajua anachokifanya ni nini. Kwa hiyo kikubwa mimi sikurupuki kwenye hii kusimamia wasanii. Najua nini ninachokifanya. Watu wengine wanakopigi yo, sisi tunamsimamia huyu, lakini ukiangalia anachokifanya na wale wasanii hakuna. Mimi natamani hata wasanii wote wa Nyarugusu wawe wasanii wangu. Alafu niwaoneshe njia ziko wapi za kuwa msanii mkubwa.
Kabisa. Lakini tungetaka kujua kitu kimoja hapo. Je, nyimbo zenu waga zinapendwa kufuatana na beat ama tu maneno waga, ya ambapo waga mnatumia kwenye nyimbo zenu?
Sisi biti itakuwa ni kali kwa sababu sisi ndo tunatoa idea, producer fanya hichi au producer tuangalie kitu chako.
Kabisa.
Lakini mara nyingi mimi ndo natoaga idea ya beat ambayo naitaka. Utatengenezea kitu kizuri ambacho sisi tumekitaka, melody tutaleta wenyewe, maandishi tutaleta wenyewe. Kwa niongelea, ina maana sisi usipopenda melody utapenda kauli zilizotumika mle ndani. Utapenda beat, usipopenda beat utapenda msanii anavyo act kwenye video. Yaani Kirui ni kitu ambacho bana ni lebo ambayo kwamba inajua sisi tunafanya kitu gani. Yaani ukisimamiwa na Kirui hiyo tayari ushakuwa star kwa sababu utasimamiwa kazi zako zitatengenezwa kwenye ukubwa. Ndio kitu Kirui ambacho tunachojivunia. Kwa kikubwa tu wajiandae, Bisoshi tupo kwa sababu yao. Kirui ipo kwa ajili yao. Ni sisi tunasemaga ni chama la wabembe wote duniani.
Lakini kuna kitu nimekisema kwamba ukimwona Janja Nesto wa Michwa Chika ni kama unamuona Nyagomani ndani yake. Labda kuna namna fulani Nyago umekaa chini ukataka kumtengeneza dogo ili awe na uhalisia ule wa Nyagomani kipindi ambapo utakuwa upo, lakini awe huko nyuma amebeba kijiji.
Dogo dogo kwanza hata kwenye kuandika na kuandika, kwa sababu katika wasanii wangu sikudanganya.
Kabisa.
Msanii ambaye ananifikia kwenye, yani anaweza akawa kama mimi kwenye kuandika, kuchora kama mimi, Janja anaweza akawa. Lakini kwa wengine ambao wote ambao nilikuwa nao na ambao niko nao, eti waweze kukaa kwenye kama hichi kichwa changu, hawawezi, kwa sababu Janja nilianza naye bado mtoto. Kwa hiyo ana vitu vingi, alishaviiga vingi, ameshaniona vitu vingi.
Kabisa.
Kwa hiyo akifanya kama mimi watu wasishangaa, kwa sababu yule dogo vitu vingi amenirisi mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo kikubwa tu ni msanii mzuri na michwa chika, na mimi nilikuwepo nishiriki, kwa kuna vitu niliongeza, kuna vitu nilivitoa. Kwa hiyo kubwa tu kwa sababu ile ilikuwa michwa chika, ile ilikuwa ni ngoma yake ambayo ameandika tofauti na michwa chika. Sasa ile nikamwambia, mbona ukiweka papa michwa chika itakuwa kali. Kwa hiyo kikubwa ndo akachukua ile kitu ikawa fresh, sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa tu Janja akigusa kama mimi, msio mnashangaa, Janja ni mimi.
Kabisa.
Yeah.
Na Nyago ni Janja.
Nyago ni Janja.
Au sio? Uhakika sana bana, niseme kwamba tusubiri tarehe 14 ambapo Nyagomani atakiwasha pale Otra. Amesema kwamba ameandaa kadi mpaka sasa hivi hapa zinatoka. Lakini tungetaka kumalizia kipindi chetu hapa kwa kuwakaribisha ndugu zangu ama mashabiki zetu kwenye pati yako.
Mara kikubwa nataka niwakumbushe kwamba tarehe 14 tumeandaa party kwa sababu yenu. Sherehe ni moja, tusidanganywe na mtu mwingine. Itapigwa mchana kuanzia saa 8 mpaka jioni, mpaka asubuhi kitaka wewe mwenyewe, kwa sababu msanii wenu utakuwepo na ulinzi upo wa kutosha. Chakula kipo cha kutosha, vitu vingi tumekuandalia kwa sababu ya wewe na mtu wako, wewe na mchumba wako. Kikubwa mimi ningekuomba kama mkurugenzi wa Kitu Bisoshi, ningekuomba tafuta kadi yako mapema kama wewe unaweza kuhifadhi. Kama hujaweza kuhifadhi, andaa 20,000 yako, 30,000 yako au 50,000 yako, iandae mapema kwa sababu ya kuja kuvaibuka na mbuzi kuja kusherekea na mbuzi.
kabisa,
Kwa kikubwa sisi tunataka wewe na mtu wako msikose sehemu ya kwenda mchana. Mchana tumeandalia kwa sababu yenu, mje mpige picha, muenjoy. Kwa kikubwa mimi naamini wote watakaokuwepo. Na kingine kikubwa msisahau kwamba JPS hapa ndo atakuwa na matukio yote ambayo nitakupa Nyago kuanzia anavyotoka mpaka anapofika kule kwenye tukio. Kwa kikubwa niwaambie msubscribe channel ya JPS Online TV. Kwa kikubwa mimi kama mbuzi, kama mkurugenzi, kama mtu nayeangalia mziki wa Wabembe wote duniani, nembo ya Wabembe bana, nipo kwa ajili yenu. Kwa kikubwa nawapenda.
Hakika sana bana, niseme kwamba asante kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Ulikuwa nami Kudra Beard Camera akiwa Boaz. Niseme kwamba kwa siku ya leo, ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.